Karibu mpenzi mtazamaji wa Mwanawekaya TV, hichi ni kipindi chako pendelevu Jifunze Kupitia, pamoja na mtangazaji wako Aochi Delfebias. Mji wa Uvira ni mji ambao unapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, ukipatikana kati ya milima na ziwa Tanganyika. Na humo hufanyika kazi mbalimbali ikiwemo kazi za kilimo, za uvuvi, za uchuuzi wa duka kubwa kubwa na zile ndogo ndogo, na kazi za barabarani zikiwemo waendesha pikipiki, waendesha bajaji na waendesha magari. Na kipindi hichi kinatupa fursa ya kutembelea tabaka mbalimbali katika hali tu ya kuelimisha raia wa Uvira na ulimwengu pote, zaidi wewe ambao unatutizama kwenye channel yetu ya Mwanawekaya TV. Ni kuombe usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwanawekaya TV. Pia tunakuwepo na page zetu zikiwemo Facebook, TikTok na Instagram kwenye jina hilo hilo la Mwanawekaya TV. Karibu kwenye kipindi chetu. Haya, bila shaka mpenzi mtazamaji wa Mwanawekaya TV, katika hali tu ya kupiganisha umaskini na katika hali tu ya kutafuta kazi mjini Uvira tunaendelea kusaka wale wapambanaji ambao wanaendelea kupambana. Kwa siku ya leo tumeweza kutembelea tena nyumba nyingine ya ufundi cherehani ambayo tuko na mwenyeji wa nyumba hii ambaye mwenyewe ataweza kujitambulisha. Jambo na karibu.
Hatujambo bwana mtangazaji.
Haya, tungependelea vile tujue jina lako aiza na jina ya mezo ambayo unatumika ndani.
Mimi naitwa kwa jina Maitre Diedo Digi Couture.
Haya, kazi gani na kazi gani zaidi ambazo nahusika nazo humu ndani?
Tunahusika na kushona manguo. Tunashona manguo ndio kazi ambayo tunafanya hapa katika atelier Digi Couture.
Haya, vizuri sana. Kushona manguo inakuwepo pia na aina mbalimbali au modele mbalimbali. Unajua wanawake wanapenda modele gani na modele gani ambazo zaidi sana mnazitumika humu ndani?
Kusema modele kuma modele mingi sana. Modele saizi tunashona simple, tunashona manguo ya kutia mabroderi kama vile hiyo kanzu pale. Tunashona mabitu ya manervir. Tunashona mabitu ya masware na marobe plaqué. Ndio pale iko kwa echantillon pale ku mulango. Tunatia maperle satu neti na Benin. Donc ile ndiza sema mimi natia kalingala kidogo maana iko sawa sawa tu na hiyo mshono ya Benin. Tunatia na tuko na hiyo mashine ziko spécialisées kutia ile maperle. Njo hiyo mwenyewe anajua vya kushona deja pale ashanisikia bien mambo ambayo pale minaeleza.
Haya, vizuri sana lakini turudie nyuma kidogo. Kabla ya kufungua hii kazi ya hii Maison Digi Couture hapa, umeshafanya kazi gani na kazi gani nyingine maishani mwako?
Mimi sikuwahi kufanya hiyo kazi, nilifanya kazi ya nilisoma, kumaliza kusoma nikapata cheti yangu. Baada ya pale nikaona kama vile nifanye management, na management walituambia kama mtu ifo acree kazi yeye peke, na kuangalia tena katika hali yetu ya Kongo, njoo hivyo unajua bwana mtangazaji, ni ku créer uwe peke kazi, na nikaenda ku formation fulani fasi fulani, na nikapata ujuzi ya kufanya mambo ambayo unaona unasema ndio huyo kijana huyo baba huyo fundi cherehani amejitahidi. Njoo hiyo.
Na labda ni faida gani zaidi ambazo nazipata kwa hii ujuzi ambayo umefanyia formation?
Faida ziko tele, faida ziko tele. Mimi ambayo nitasema kazi sina hiyo ingine kazi, na ni kazi ambayo hiyo kazi ambayo tu ninafanya na ndio kazi ambayo ninatumika nayo na inanilisha jamaa yangu, inasomesha watoto wangu. Hiyo deja inatosha hiyo, na watoto wangu wanasoma kwa masomo vizuri ya masomo nzuri, na naishi pahali ya mzuri, fasi ya mzuri muvile. Hiyo yote kupitia hiyo kazi tu, sina hiyo ngine kazi. Kusema kifupi, mimi nakamata kazi yangu ambayo na samani sana, kwa sababu ninajua mafaa ya hiyo kazi yangu.
Na hapa hivyo na Unatumika na wafanyakazi wangapi au unatumika namna gani mwa hii kazi? Unakuwa mwenyewe au namna gani?
Mtangazaji, unakuja tu na wanafunzi wangu watatu wa binti wanagonjwa wote, sijui kama walisema kama watagonjwa siku moya, lakini natumika na wafundi cherehani ambao wananisaidia. Mimi mpeke siwezi weza kupiga hiyo mashine ambayo nasikia mashine ya broderie. Siwezi weza, niko na wanaye ambao wananisaidia na wanafunzi ninafanya formation. Wanakuja après kisha miezi 3, miezi 4 mimi naandika wengine, na ni hiyo ambayo tunatumika nayo. Kama watu wanapenda kufanya formation, sikamatake zaidi ya wanafunzi wawili au watatu wake wa mingi ni wawili au watatu kwa sababu wakikuwa wengi nao wanatia embouteillage mkazi, na hiyo iko bien. Tukiangalia hata kwa masomo makati tulikuwa nasoma classe yenye ambayo tuko kwa wanafunzi wengi, wanafunzi hawakwake na accumuler vizuri matière. Lakini tukiangalia masomo ambao wanafunzi wiko chache, watoto wanakuwa na accumuler matière mzuri, na njoo hiyo. Na mimi sipendake ni embrouiller kampuni yangu na wanafunzi wengi, plus on a beaucoup donc d'élèves, plus l'embouteillage inakuwa pale mingi. Alors tunajitahidi kulimiter nombre ya ba lena ya donc ba apprenants. Okay.
Yaani tuseme hapa unakuwa na wanafunzi ambao wanawafunza, na wao wanafunzi ambao wanawafunza ili ajue vizuri inabidi miezi ngapi?
Mina panaka muda ya miezi 3, trimestre, donc 3, ilikuwa wengi ine, ilikuwa mingi ni ine, lakini 3 kwa sababu mimi peke mimi namkamata. Donc unaona gisi walikuwa tufundisha, unakamata mtoto mkono, andika A, anapanda anashuka, kama ni L njo vile inafundishaka. Donc na atasikia kweli, kama iko na kichwa tu ya kufunguka anapasha sikia vizuri matière, na mimi nampatia muda ya kufanya pratique sana, kwa sababu yenyewe nauwaka sana wanafunzi kusipokuwa na temps ya pratique kuzingine ma centre zinakuwaka sa mwalimu anaanza fanya coupe, tunasikia ile anatuma mwanafunzi aende muzia makaa, anatuma mwanafunzi aende muzia materials. Alors ile taa yenyewe anaenda uza materials, yeye anafanya coupe, ndio unasikia mwanafunzi anafanya ta miezi kadhaa na hakuna kitu ambayo anaaccumuler katika mkichwa. Lakini kama kwa mtu ambayo unajidonner kwa wanafunzi, kwa sababu unajua wanalipa na wanalipa, na wewe ile uchungu kama vile mzazi unapasha jua juu na sisi tuko nasomesha, tunapasha kuwa na ile uchungu na sasa huyu iko na wazazi ambao wanamtuma hapa ku center na wanatuma wajifunze vizuri, na wewe kama vile mwalimu unapasha kuwa na unasemaka un cœur pédagogique, hein? Donc moyo ya kialimu, unapasha kuwa na ile moyo ya kialimu ya kutaka na wewe wanafunzi wako wakuwe wafundi cherehani wa sawa.
Haya, vizuri. Na labda mwanafunzi mwingine ambaye anatutizama mida kama na hizi anapenda naye aje umfundishe haya yote ambayo unayafanya humu, kabla hajaanza, shurti ni gani ambayo unakuaga nayo?
Shurti ni kujua andika, kwa sababu mimi nakuwaka na mimi nafanya coupe na mimi naambia mwanafunzi aandike, achape, théorie na pratique. Shurti ingine ni kukuja katika center, mwenyewe kwa intéressé anakuja katika center, tunasikilizana kipesa kama vile kimaterials, tunasikilizana tu. Ni hiyo volonté ambayo ndio tunalia sana.
Haya, na labda ni shabaha gani zaidi ilituma kwamba uimplanter hii service yako hii Maison Digi Couture hapa Uvira?
Shabaha gani? Shabaha kwanza ni binafsi kwanza, mimi ambayo minashona nikuwe bénéficiaire kwayo, ndio shabaha yangu. Kwa sababu hata ukiingia katika secteur ya sécurité banasema Hata kama unachunga président, objectif ya kwanza ya sécurité ni kujilinda yeye peke kwanza. Hautasikia kama kitu fulani ya kuna kuja fujo fasi fulani pale kwenye huko, utakimbilia kwanza ambie président kimbie. Wewe kwanza ndio unapasha jilinda. Na mimi kwanza objectif yangu ni kutafuta kwanza kiujuzi nifanyikiwe kwanza kimaisha kupitia hii kazi. Ndio mie ndio ni bénéficiaire wa kwanza kwanza wa hii kampuni. Wengine wanakuja sasa kama vile hao wafunzi ambao wananisaidia nao wanakuwa bénéficiaire, na wengine wadada wakina mama wanatoka mahali fasi mingi wanakuja wanasikia Digi Couture wanashona vizuri, wanakuja hapa nasikia nao biko ba bénéficiaire wa hiyo kampuni. Donc mimi binafsi mimi ndio bénéficiaire wa kwanza na wafundi ambao wananisaidia, y compris aussi wanafunzi ambao kesho watakuwa saa mimi. Na kwa wanafunzi wengi ambao nishafundisha wengi hawiko hata katika mwingine hii Uvira. Wanakuwa mbali na wiko na makampuni yao, nao wanaendelea nao na kazi zao ambao walijifunza hapa katika kampuni ya Digi Couture.
Haya, tayari kabisa, vizuri sana na tayari umesha hesabu mengi sana kuhusu faida ambazo nazipata, na labda unakuwa na matatizo fulani fulani ambazo nakumbana nazo humo.
Matatizo ya kwamba ya sisi yote tunajua kwanza, mimi natumikisha vyombo vya vikubwa sana, nikizani mnaona pale tuko na surfilage inalomba umeme, hapa tuko na broderie inalomba umeme, kule tuko na magros fil na mabroderie zingine zinalomba umeme, na matatizo ya nguvu sana ni ya umeme. Mteja ataweza kuya ananipatia programu yake, mimi unajua kama atakuja kisha wiki moja atapata nguo yake, kisha ile wiki inakutana tunapataka umeme mara tatu ku wiki. Tunafanya ile siku ile juma yote atupate umeme. Siku ya rendez-vous nakuya mwenye mteja anakutana nguo yake hayakuwa tayari, bali ni matatizo ambayo tunapata. Matatizo ya pili mataxes za leta ziko mingi sana, na zile mataxes nazo zinatuma hata watu wengi ambao wanafunga hata makampuni. Taxes za leta zikishakuwa mingi zinakuexige ulipe gisi haupate, na usi kama hauna kwako fasi ya uko shonea, kama hauko kwako uko locataire aussi ina créer ka problème. Unasikia kisha miezi kadhaa, kisha mwaka kadhaa wanakubajore, donc wanapandisha bei ya nyumba, banapandisha bei ya nyumba. Sasa unatuliza wewe ambayo uko natumika, mnakamata convention ya mwaka fulani, mtatumika hivi, kisha après bananza majorer nyumba, bei ya nyumba. Unaona, hiyo yote ni matatizo ambayo tunapata sana. Na kuhusu bwizi, siawahi kuona bwizi sana katika kampuni yangu kwa sababu nyumba yangu iko na sécurité, tunafunga vizuri makale, na mara mingi kupitia tu hiyo kukosa umeme, wafundi cherehani wanajitahidi hata kulala kazi siku ya hapa Uvira, njo tuko naelezea hapa Uvira. Hapa Uvira kura umeme na kuyaka kila usiku, na ile usiku wafundi cherehani nao wanaprofite kulala mkazi kupiga hiyo mabitu ya bana wasikia ma broderie, na ile natia sécurité mkazi. Na hiyo wazalendo ambao wanafanya sécurité usiku wanatupatia vraiment sécurité ya bien. Alors siawai, niko miaka kadhaa siawai kusikia perte ya mashini ou bien ya manguo ya wateja mwa hii maison, siawai kusikia.
Haya, vizuri kabisa. Unaona kazi zenu za mikono ni kazi ambazo wengi zaidi yenu ya kushona, wengi wameshakuwa na habari kusema oh, wafundi wanacheleweshanaga na manguo. Wewe relation gani ambayo unakuaga nayo pamoja na wateja wako kati ya kushona, rendez-vous gani unapanaga kwa mtu apate nguo yake kiurahisi?
Nisha kuelezea mimi kama vile minapana rendez-vous, napanya rendez-vous ya wiki moja. Kama ni nguo ya simple yenye italomba mambo ya kutia mabroderie. Lakini kama mambo ya mabroderie minapana wiki 2, wiki 3, hiyo yote. Na kama umeme inapatikana, kwa sababu niko na generator iko pale, na tunakuwa na systeme ya maki groupe, ki groupe nayo inakuwaka pale, lakini kupitia hiyo mashini kubwa kubwa, nenda hiyo mashini zetu, hii mashini zinaribishaka maki groupe. Nikizani unanifuata vizuri fundi. Ndio kwa maana hawatuitikiake tena, tunajiconnecte kwa maki groupe. Banapenda ndio kwa courant na generator, unatia mafuta kama kuna urgence unafanyia mteja kusudi mteja ndio priorite ya kwanza vraiment. Je nasema kale kilia eroa mteja ni mwami sana, tunaheshimia sana wateja kwa sababu bangonde abo ndio wanafanya sisi tuko.
Haya, asante sana. Natumaini kwamba tumeshachonga mengi. Sijui labda unaweza kuwa na ujumbe ambao unaweza ukautuma kwa raia ambao wanatusikiliza hususan vijana pamoja na serikali pia.
Vijana ni kuwaambia tu kwamba masomo ni vizuri, lakini hatusisahau kazi ya mikono. Kazi ya mikono ambayo inaendelesha nchi. Tukiangalia kama arrivée ya mzee Laurent Désiré Kabila mu 1996 ya kwanza alijua, alisema kama sisi Kongole, sisi wa Kongo, Wakongomani tunajisifiri kwa richesse yetu ya ambayo tunakuwa nayo, na sisi kazi richesse ambayo kubwa ambayo tunakuwa nayo ni hiyo kazi ya mikono. Kazi ya mikono inalipa, ukitia tu bidii inalipa, na tusipende sana, tusitafute sana kutafuta kazi ya administratif. Donc ukuwe wa mabiro, hayo kila mtu ndiye aliumbiwaka kuwe na kazi ya DGDA, OFIDA, nani no, ma OCC, ile makazi kubwa kubwa. Haiko kila mtu ndiye anateza, haiko kila mtu ndiye anateza, kuna ile neema ya kuwa pale. Na sisi ambao tulijaliwa neema ingine ya kutafuta kazi ya mikono, tusikuwe natafuta tuende huko se. Mimi nakumbuka makati moja tulikuwa nasema Chikezarie, tulikuwa natafutia maisha South Africa, lakini tunaona wengi wa vijana ambao wanatoka kule South Africa, na wewe uko temwe unawaona la plupart yao gisi banakuyaka hawakiyake na kichwa ambayo inaenea vizuri. Samahani, ile yote ni kutafuta kukimbia responsabilité ya hapa Mkongo, tuenda tafuta maisha ailleurs, alors que maisha iko hapa, tuitafute tu na bidii na tusisahau kuomba Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anapana maisha. Utaweza tafuta, utaenda kule, utaenda hata Ulaya na unakuwa maibobo wa nguvu sana kushindia hata wewe ambao unekala hapo unafanya kazi yako, na wewe kule Ulaya anakuambia uko na kazi yako, uko na maisha yako ambao unachapa vizuri. Hiyo yote kama unategemea na Mungu, unatia na honnêteté mkazi yako, Mungu atakubariki, kwa sababu Mungu hapendake malhonnête. Malhonnête. Mungu apendake, sijui malhonnête ndio ni kusema nini antoka Kiswahili. Samahani sana, sijui malhonnête ndio kusema nini Kiswahili. Munafiki. Munafiki. Munafiki ni hypocrite. Alors Mungu apendake huyo mtu ambaye anakuwa malhonnête mkazi. Ungekuwa honnête mkazi, utafanya kazi mzuri na Mungu atakubariki katika kazi yako. Najua niomba wa vijana wafanye kazi kwa bidii na waombe Mungu awapatie ile hekima ya kujua heshimia kitu ya mtu. Tusipende kuwina mbio mbio, kila kitu inakuwa na wakati yake, chaque chose en son temps. Kila wakati, hata kitabu ya Mhubiri nasema kila kitu na wakati yake. Kuna wakati ya kuvuna na wakati ya kupanda, kuna wakati ya kulia na kuna wakati ya kucheka.
Kwa serikali pia.
Kwa serikali sasa naomba mtu angalie gisi ya kudiminuer vraiment mataxes. Déjà tunajua kama Uvira iko ville Territoire sinistré. Sai sai leo tena jana muliona tena gisi rivière yetu Mulongwe tena ili déborde, Kavimvira tena ili en tout cas ili déborde. Tushakuwa na ka stabilité kaloko tena binakuwa tena vya kujidéménager. Ushakuwa na uko na jidéménager barabara nayo kule bana attaquer huku, usha ujidéménager murai, unasikia tena mataxes tena zinakuwa exagéré. Alors njo ile muno, no, ni ombi ambayo ninaomba vraiment watu wa serikali waangalie gisi wa kufaciliter na sisi tukuwe na kale kanani, tukuwe na kale kafaveur kenye tuza kuwa nako shie ambao tunafanya makazi za mikono, kusikue na basi tubanie sana, kama vile tunasema hapa Kiswahili ya huku, basi tubanie sana, batuachilie kidogo, tuangalie gisi na sisi tuta respirer, tuendeleshe kazi, kwa sababu hiyo hapa niko mapersona, niko na watu ambayo mimi na antuka nafundisha hapa. Unaona pale kwenda vagabonde, pale hakuna nani, il y a des responsables nao à partir ya hapa nao wanapata gisi ya kuhudumia nao jamaa zao. Sasa mie nikishafunga, unasikia jamaa ngapi ambayo bana pénaliser. Hiyo yote ni ku mafaa ya serikali na mafaa ya société mzima.
Asante sana. Kwa kumalizana na wewe, ikiwa mtu yuko mbali na sisi au yuko nchi jirani, adresse yako ni namna gani ili akupate alete kazi yako?
Mimi adresse ishakuwa adresse ni namba tu ya simu. Namba yangu ya simu, connexion yangu haitokake, donc sifungake hata connexion 24 heures sur 24 heures, connexion yangu inakuwa wazi, na ukinipata ni kupigia tu katika dasema mfrançais ndio mbio 09 95 85 47 13. Donc pale utanipata kwa WhatsApp muda yoyote ambao utapata, na hata tunashoniaka watu ambao wanapatikana katika Marekani, wanatumiaka manguo, wanatumia tu mafoto, na mwenye ataishonea unampatia tu foto, anamtumia, wanatupatia colis, macolis nani natoka zinafika, na tunashona, tunaenda ziposte Burundi na zina rejoindre watu ambao wanahitaji, donc ambao wanatupatia zile macommandes. Njo ile hii maskati monde ishakuwa kiloko sana. Utaweza kuwa sai sasa tuko naongea na wewe na watu wengi ambao wanatufuata antuka duniani pote. Sai tuza kuwa unaongea na watu weko wa Australia, wa Amerika, wapi Chine, hapa kupitia tu hii simu ya mkononi hii hapa, kwa cinq continents yote iko mikono yako sasa hiki.
Asante sana. Tunashukuru kwa muda wako.
Na mimi ambaye washukuru sana, na Mungu azidie awapatishie tena kazi njema na mwendelee kuwa nafanya utafiti kama vile ambao mnafanya hapa ku Digi Couture kwa Maître Diedo. Asante.